Ulikuwa na shida gani na baba yako?
Baba, hata ukimpa zawadi hakubali kama umempa.
Ndio maana nakuuliza ulikuwa na shida gani na baba yako? Kwa sababu wewe na baba yako kuna jambo haliko sawa.
Ndio, ni kweli. Hadi nilijenga vyumba vya biashara pale nyumbani. Nilipopata shida wameninyang'anya.
Alikunyang'anya lile eneo?
Ni la kwao, la familia, kwa hiyo wakaninyang'anya.
Wakakunyang'anya?
Eneo kuchukua kodi ile ya chumba kimoja, nilimwachia kimoja. Nikamwambia baba, hiki cha kwako, nikiwa na shida hiki. Wakashirikiana na mdogo wangu wakaninyang'anya, nikasema hamna shida. Lakini nikipata shida wananisaidia, lakini hadi mama afosi.
Yesu. Kwa sasa sijaona baraka zinazotoka kwa baba zinazokuja kwenye maisha yako, hata baada ya ndoa yako kuwa na changamoto.
Ndio.
Sijaona msaada.
Alikuwa ananiambia niendelee kukaa. Sasa kule walikuwa wananitesa sana, familia ile ilikuwa inanilia ajali kila shida. Nikamwambia baba, siwezi kuvumilia kuendelea kuishi hapa.
Yesu. Njoo nikuwekee mkono ya ishayo.
Mtoto wangu baba naumia.
Naona hudumiwi sasa. Unaona watoto wako waliwanyang'anya. Walikunyang'anya watoto?
Walimpeleka chuo India, amekwama huko. Nimefanya jitihada, nimelipa, nimefanya nini, wamemrudisha jana airport asubuhi. Asije baba, naumia.
Wamemweka wapi? Hebu tulia kwanza, hebu tueleze, tulia, tulia. Tulia, uwe na amani. Yesu yuko anaangalia tatizo lako. Ehe, wamefanyaje?
Mtoto wangu alipelekwa kusoma India na baba yake. Kafika kule akaanza kusomea udaktari wa macho. Sasa baadaye babake alipoumwa akakwama ada. Mimi nimejitahidi na familia ya nyumbani, wakaniongezea hela, tumetuma kule, tumelipa chuo. Tukaomba chuo amwandike kibali atoke. Chuo imekuwa shida na tiketi inaisha kesho. Yeye ya Tanzania na sioni mwanga. Wamemzuia asiondoke, abaki hiyo nchi. Kwa sasa yuko Mumbai.
Unataka aje?
Nahitaji arudi tu baba.
Yesu alipopita walikuwa na mateso akayaondoa.
Amina baba.
So na wewe teso lako analiondoa leo.
Amina baba, amina.
Jumapili njoo toa ushuhuda wako.
Amina baba.
Asante Yesu. Msaidie mtoto wako Bwana Yesu. Umweke huru.